Majina naitwa Queen Bella.
Eh. Na uko na confidence. Ehe, I like it. Karibu sana Queen Bella. Wewe ufanya nini?
Thank you. Bado niko shule.
Shule ya size gani? High school?
High school.
Uko form?
Form 3.
Form 3. Uko shule gani?
Kariobangi Girls.
Sasa life after ashakwambia ukae home, sasa imekuwaje aki?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Nikuulize tu ukweli. Unasomaga mara ngapi kwa wiki? Hata si siku kwa wiki.
Kusoma na hiyo siguzangi kitabu.
Na simlaumu by the way, because I know even me kama ningeambiwa next ni January, sina kaka kwanza January ni mbali nani. Tusalimie boy child. Hi.
Hi too.
What's your name?
Okay, my name is Victor K. Yeah.
Uko side gani sasa ya education?
Okay, nimemaliza form 4 this year. Last year, I mean. So I'm waiting to join a technical school ama a university. Yeah.
Ulikuwa unataka kufanya nini haswa, like ndani yako zimekuambia nini?
Okay, my passion is to become an engineer.
Unakaa tu.
Yeah, but si engineer to a specific engineer.
Which one?
Yeah, it is called aero engineering. Yeah, engineering ya kutengeneza ndege.
Uwe. Uwe.
Yeah.
Yaani wewe kusoma kusoma, hata ni vizuri uko na miwani. Juu hiyo kusoma unaenda kusoma aki woi. Like it's okay, it's okay. I can't wait to be bragging about you. Nikikuona kwa gazeti utanikumbuka. Utasema huyu msichana alini interview siku moja. Ndio.
Yeah, siwezi kusahau.
Hey, okay, tell me how you feel about not being able to make it to campus this year.
Yeah, let's say I'm a bit confused. Yeah, 'cause nilikuwa nadhani sasa this year by mwezi wa 8 ya September, mwezi wa 8 9 hapo I will join a university. That is my wish is to join Nairobi University. But sasa naona due to this pandemic tutai extend up to next year. Ama God willing, sasa hapo ndio sijui.
Manzi hata hiyo next year hatuko sure sana.
Yeah, that's why I'm not sure. So I'm a bit confused. Yeah, na unajua tena uko confused. You don't know what to do. Yani ni kitu huwezi explainika for now. Yeah.
Utaniambia side ya wazazi ama maybe mwenye anakusupport, maybe how they're taking it. But kama wacha nikwambie tu siri. Juzi tu si kitambo. Kasi, okay, ni face painting. Hata hizi si za ukweli. Are we together? So nikitoa hii face painting nakanga niko mtoto manze. So nikapata tu mtu vizuri ameniambia, we Val, sio kuja nikupe lift kwa nduthi. Ah, ati kumbe hivi ndizo vitu ziuanza tu polepole kidogo kidogo useme alafu kesho akutime time tu mali huko asema si twende tu pia leo. Ehe, kidogo kidogo anaanza kuitisha malipo as if ni wewe uliitisha hiyo lift. Usha encounter hizo vitu na venye nakuona wewe ni mrembo, usiniambie hujapata haki.
Za nduthi bado. Maybe kwa njia mtu akikusimamisha.
Nakwambiaje sasa madam?
Sasa akikwambia sasa madamu, namwambia madamu ako kwa ofisi.
Huyo ametoka wapi? Hebu andikeni notes woi, ehe.
Alafu akikuuliza jina, unafikiria kwanza ndo unamwambia jina wrong. Huwezi mwambia jina right. Juu anataka kujua kusaidia na. Then boy ukipatana na yeye, si lazima umwambie ukweli yote, unamuavoid tu pole pole.
Hakuna wenye ashai kunaice hadi unasikia tu wenyewe. Huu tumpe hata namba. Hata kama ni ya mama, nzi, alafu unamwambia usipige hii time. Upige hii time sasa zile amelala. Sasa hiyo ushachukua simu kwa bag ama kwa charger. Niambie tu kweli. Sisi what happen?
Nishai. Nikienda nikipita nje ya Naivas hivi, nikakutana na kijana mwingine hapo. Nikamwambia mimi sina simu, akaniambia wewe ni muongo sana. Nikamwambia basi nipe namba yako. Akaniandikia kwa pepa, akanipea, nikaenda naye. Akaniambia kweli uko na simu? Nikamwambia iko kwa nyumba. Akaniambia basi unipigie. Nikafika tu kwa nyumba, nikangoja tu mamangu alale, nikampigia. Nikamwambia akiongea pole pole mamangu asisikie.
Hizi vitu tumezifanya, msione ati ni very strange. Are we together? Hata mimi kuna okay, mimi nilikuwa nashikwa though. Sasa hizo siku za kitambo unajua tulikuwa na landline. Nimeongea kama ni ancestor. Anyway, nilikuwa namwambia apige usiku time fulani jua nikijua ikiring haezi nini. Nikuulize ukweli, wewe ushaisumbua mtoto wenyewe hivyo?
Jueni handsome, usidanganye.
Thank you. Okay, yeah, who happen? Lakini inategemea, we are human beings, so kupenda ni lazima. These are emotions that you cannot, they are beyond our limit. So we can't control them. Kuna limit huwezi control them, lakini kuna a moment inafika unaweza control. So ile umeona demu umemcrushia, si mbaya kumuongelesha, I do. Lakini saa inategemea the limit na venye your main goal kumfikia ni nini. So mi nimepata a certain day nilikuwa tu natembea on Naivas, that road from also
Na nje ya Naivas kuna nini? Ehe.
it's our area. So hapo tu kwa njia nilikutana tu na dem. So it is normal, lazima upende. Lazima upende. So mi nikamcrushia, but bora tu kuwe na ile mentality na ukuu unaweza jia avoid. Usifanye, unajua sisi ni watoto. So unajaribu kujilimit, usifike ile extent ya watu wazima in quotes.
Nani amekufunza? Because siku hizi watu wana engage in very big adult games. Like ziko na consequences. Do you know how to spell consequence? Who taught you how to limit yourself? Na kuambia okay, nikifika hapa hebu jitoe haraka haraka.
Okay. Yeah, it depends with your self-discipline. So ukiwa na ile discipline, unajua mtu ako na goal, lazima akuwe na zile principles zake. So ndio achieve something, you have to, lazima ukuwe na your own principles. Na first you know ukiengage na maybe sasa niende ni engage na dem na maybe sex. So you see when maybe by mistake ama by good luck apate the pregnancy, you see now saa my dream tuseme itakuwa imekufa. Juu now the girl will be fetching me.
Wewe sasa ni baba nani sasa?
Sasa nianze kunitegemea. Ule mtoto unajua though mtoto si dhambi, lakini sasa nimefanya right thing at the wrong time. So itakuwa imekill my dreams na on another part imekill the girl's dream. So tumeharibu our future, our tomorrow. So mtu akiwa na ile self discipline anajua, so this way I should not follow, I should follow this way. So unajaribu kujimanage wewe mwenyewe.
Go tell your parents good morning and tell them thank you for raising you so well, Sama.
Okay, thank you.
Very good job. Mwenye amefanya kazi, very good job. #IsWhyInTheMorning. Kama mniambie tofauti ya, because of course kabla COVID kuja kuna holiday katikati ya nini, katika ya si semester ni term, si ndio? Term 1, holiday term 2. So hizo holiday ulikuwa unafanya nini? Tuanzie hapo.
Mi kwa holiday huko Mathare kuna biashara yenye babangu wako nayo. Sasa naenda kumsaidia. Ama saa 8 anakuja huko baro na mi naenda kufanya tizi, wanacheza volley.
Wow.
Saa 8 ikifika mi naenda volley, yeye anakuja hapa kuuza, alafu narudi jioni. Sa na waste time yangu sana kwa volleyball.
But I like that. You're very busy child. Hata mimi wazazi walikuwa wanikeep keep hivyo. Sikuwa na time ya kupumua. Saa hii unafanya nini? Juu sasa holiday imekuwa extended. Unafanya nini sasa?
Sai babangu ako busy job, ameshikana. Sasa mi ndo nashinda huku kwa baro the whole day. Jioni anakuja ananisaidia, mi naenda home. Ama asubuhi tunaipanga grau, naenda tizi na practice kidogo, alafu tunaenda home saa 3. Ndio sana naenda kwa nyumba nafanya chores zangu, alafu narudi. Nafungua huko, babangu anakuja ananisaidia.
Hata wewe uende uambie wazazi good job. Very good job. Kaisa umenichagulia watoto wako tu straight and narrow ama nini? Hebu niambie unasikia mabeshte yako wanafanya nini saa hii?
Sasa mabeshte yangu. Sasa wako tu home. Wametoka tizi. Mi leo sikuenda, niliwaambia sitakuwa. Sasa wako home, nikaa tu wananiona.
Oh, wasalimi. Okay, tutawasalimia show ikiisha, sawa.
Sasa nikaa wako tu home, wanapumzika. Mi best friend wangu si wabaya, tunafundishananga tabia mzuri, si tabia mbaya.
I like that. Kuna au wenye hata mzazi akiangalia akisema huyo msichana achana na huyo.
Ujue unajua mzazi huwa anataka kabla uone vitu zingine. Na kitambo mimi nilikuwa naona ananiseti. Mbona wewe ni mtiaji nani? Siwezi kuwa tu friends na kila mtu. But sasa later in life ndio nikaona manze huyu venye alikuwa anaenda, yeye alikuwa anaenda hivi, mimi nilikuwa naenda hivi. Si ati kwa ubaya, but everybody has their path. Na birds of a feather flock together. Amekufunza hiyo shule ama bado? Birds of a feather flock together. So you must choose your people, please, carefully, okay? Align yourself with where you want to be. Ushaipata mtu unataka tu kwa mabeshte yake, lakini hizo tutabia manze ako na
Best friend mwenye ako na tabia mbaya.
Si ati mbaya per se, but mzazi maybe wewe kwako huoni ni mbaya, but mzazi akiona sema achana wewe kwanza.
Mimi niko na mmoja. Tunaishi tu karibu na yeye, lakini mimi ni mkubwa wake, lakini anajionanga ni mkubwa juu ako na mwili kubwa. Sasa mzazi wangu akiniona na yeye ananiona tu ni kama ananipeleka pahali pabaya, lakini huyo msichana si mbaya. Mzazi wangu anapenda tu kuteta hadi unashinda na huyo. Nini?
Mzazi huwa na future, usimdharau. Hata mimi nilikuwa sasa we ni mbaya, naenda shinda kwani nimesoma rada, sasa tu nipumue manze, nipige piga hapa lap na boys. Mimi naye nilikuwa nakufungiwa nikiwa high school. They didn't let me do much, but I'm grateful. I'm so very grateful in retrospect. Na wewe sasa life ya campus umesikia, kama hujasikia wacha nikwambie na mimi. Watu husema hizi streets, like first of all first year yote unaingia kama uko focused. Woo! By second year, oh my gosh, oh my gosh. Na si ati kila mtu, but basically ati campus yuko na time ya kupate after party. Hizo ndio vitu ulikuwa na expect ama vitu unataka ama uko na plan venye ulikuwa umesema?
Okay, sasa mi what I'm expecting, mi nikiingia university, the only thing is naweza focus and hii part time sasa ya free time, mimi personally mi ni msanii. So okay, mi hupenda kuimba ngoma.
No, msanii aina gani? Yeah, nikwambia uniimbie sasa utaweza?
Yeah. Yeah, I can.
Hebu niimbie kidogo tusikie. Hey, it's a good day to come to work.
Okay, Henny
Any song is fine.
apart. Okay, I will do it. I was never born to be a sufferer. I was never born to be a victim. I was never born to be a hustler, but I was born to be a victor.
Hizo kwanza hata hizo words tu zenyewe. Hapo kwa Victory tulikuwa na guest fulani on Wednesday, no, Friday last week, na alikuwa anaongea stories za Victory and she said, she told me that to be confessing things from now on. So kama nataka life yangu iende huku na naona hey, manze ni ngumu ndafika hapa aje, ni confess tu hadi life inipate tu mbele nikiconfess tu hivyo.
Yeah.
Is that the point of a song?
Yes.
Hey, hey.
It shows usi give up. Hujazaliwa uhustle, hujazaliwa, yani we unajua mtu life ni choice. So if you choose to be rich, you will be rich. If you choose to be poor, you will be poor. So hii I'm just trying to outfigure that though I'm coming from poor background, I can make it. Si kuzaliwa ni kuwe poor, si kuzaliwa ni kuwe hustler. I was born to be a victor. My name, jina yangu yenyewe Victor is a winner. So I have, niko na ile goal. I want to achieve something. So it's like that.
I really like that you keep saying goal. Msikize, he's focused. Ya, kuna kitu anaona hapa na anajua akifanya hii inaweza mtoa kufanya hii kitu. So acha hii ikae kwanza afike hapa alafu unaweza. By the way, watu huambiwa wenda usome ufanye kenye unataka, wasichana watajileta. Kwanza utakuwa ukichagua kenye unataka sasa. I want this one.
Yeah, that's what my mom usually told me. Alikuwa ananiambia hivyo nikiwa high school juu.
Wise one.
So that time nilikuwa na zile low esteem. Naona, ah, I'm black. There was a certain teacher alikuwa anasema, ah, black people. So ile akiongelea the black people, everyone is after me. So mi nauliza, why me? So nilikuwa na ile low esteem until when I reached in form 4. I was a CU chairman, so I would stand before people.
Wow.
So that's the time I gained the courage. Mbona I can make it kama nimemake kuwa the chairman of the CU. So from there nikakuwa na ile courage. Sasa nikakuwa self-determined, nikajua now I have to focus in my About my future. Though hapo kitambo nilikuwa naona I'm low. Even there is a time in my Facebook page I posted, why do people hate me? Ama I'm ugly.
Oh.
So after nimeona nimechaguliwa pale, nikaona I can make it. Mi ndio sikuwa najielewa. I have something in me and I know I can make it. So from there, I had a teacher called Madam Komo. So alikuwa ananiongelesha ile continuous. So ananiambia, you can make it, you're clever in class and you have the quality of a leadership, so you can make it. So acha kujidiminish, yani jieke tu mahali, we tembea kama mwanaume. He used to, alikuwa anapenda kuniambia walk like a man because you're a man.
Hey.
So from there, that quotes, I do thank him so much. Alifanya nikaget ile courage ya ku move on. So even though ni vile nilichaguliwa, unajua challenges hazikosi. Na nilichaguliwa pale kuwa CU leader. So haukosi wale watu wanakuita ulijo, who will you marry kama uongeleshi madem.
Haya.
So yeah, they do say so. Unajifanya ulijo, then utaoa nani? Juu you are not interested with girls, you see. Wanaona we kazi yako ni pale kitabu unakula book na hapa CU. So wanakuuliza we ni nani? So though kulikuwa na discouragement mob, I made it.
Hao discouragers ndio wanarukanga mimba sahi. Don't ever listen to them ever.
Yeah.
Kama mimi nikuulize na relate na wewe, unajua mimi ni dem na nimekuwa high school, so some of the struggles I can understand. Mimi nikiwa high school from ma 3 hivyo nilidiscover some of my friends were already having sex. Na mimi kitu ilikuwa nani amaze manze. Unajua mimi nilikuwa nafungiwa all the time, all the time, kwa nilikuwa at you're doing what? Wow! I was like, I could not put my head around it. I was like, oh, okay, huku kunaendaje? Wewe kuna struggles umepata, like uko kaa, unajua high school, uko boarding?
Day.
Day school, okay, it's a little bit different, but unajua wasichana wakikaa sometimes wanaongea venye wanafanya, nini wapi. Ushaipata mtu ako na experience ya life hadi unamwangalia rada, like ni nini, what's going on, like happen. Hujaishangaa? Mi nimeshangaa. Ama uniambie experience yako sasa.
Mi vile nilikuwa shule, tulikuwa tunapendana na msichana mwingine hapo, alikuwa footballer. Sasa unajua alikuwa akienda kucheza ball, wanalipwa, anakuja anashare na mimi, alikuwa ananipenda, ananichukua kama sister yake. Tulikuwa tunapendana tu. Saa vile shule ilifunguliwa, saa school fees ikakuwa difficult kupata, nikakaa one week home. Alikuwa amenimiss sana, hadi anatuma watu shule wanisalimie. Sasa vile nilirudi, akanipigia story yake, akaniambia ati yeye mamake hawezi mwambia kitu saa hii juu amekuwa mkubwa. Anatembea tu siku nje, hadi akisikia tu ni home, anafurahi sana. Sa alikuja tukiingia hivi form 3, akaniambia nimbebe loka tuingie form 3 tukianza. Tukapata kuna mimba. Saa kukuja. Hii form 3 hajai kanyaga shule. Sasa sijui alienda wapi. Watu.
Nikuulize hapo kwa hiyo experience, wewe unajiambia nini kadem?
Najiambia msichana anafaa ajichunge na speak out. Asijione tu ameweza, anajionyesha onyesha, ji keep safe na trust in God. Ni hiyo tu.
Oh. Alafu venye mi nakuona you're very confident. Like kama unaweza kuja hapa, mimi nikiwa form 3 mingi singekuja kwa TV haki. Ya msione hapa niko mimi ni presenter, wow, ati nilizaliwa hivi. No, it was very difficult for me because of vitu tu zenye zilikuwa zina happen to life yangu. I had nothing to do with it, but it is what it is, si ndio? Nani amekupea sauti? Nani amekupenda hadi unaweza sema we nani, achana na mimi fadhi. Mimi najua rights zangu. Nani amekupatia kwa sauti?
Mama yangu.
So nyi mko close.
Mama yangu.
So kitu tu ikifanyika kani Mashiro for the first time unaweza mwambia hakuna kuogopa. I like that. Would you encourage msi mwingine, maybe msichana mwingine hapo nje, maybe akuwe tu na conversation tu na mamake manze, asiogope, si hata yeye alikuwa dem. Hebu muongeleshe msichana mwenye ako hapo nje.
Naambia tu wasichana, speak out, usiogope. Ni kitu iko. Na uamini tu kwa Mungu. Mimi kitu nasemanga tu ni uamini na utrust in God na urespect wazazi wako.
Usiwadharau. Hao ndo watakusaidia kwa maisha. Juu kitu yenye wataongea na ukose kusikia itakuja kutendekea kabla unini, kabla umalize shule. Sasa kitu naweza waambia tu wasijione wamefika, waamini tu kwa Mungu tu.
Sasa venye tuko long holiday bado, wewe kama mwanaume unaweza fanya nini maybe usaidie watu wa kwenu at this time, si ati kukaa tu kungoja shule yake. Wewe umejitolea kufanya nini ama uko na plans za kufanya nini?
Okay. Mimi sasa kama Victor, I created a page ya in Facebook inaitwa Muensboy. That's my name ya uimbaji. So I'm trying to get out, naongelesha youth, naambia let's speak out. You know, sisi ndio wengi in the society, so we can make change. So youth pale badala wakae idles in the streets, the new, at least watafute kajob wafanye. Kuna many opportunities like mimi nakaa na kazini yangu sasa recently Nairobi. My mom anapack ushago. So najaribu, so the way venye nilikuja amenipea kazi, so ananilipa kidogo so that hiyo kidogo na save for kampo na vitu zingine.
Oh, look at you.
So nauza some earrings, some nauza hizo beauty lakini kwa shop ya my cousin. So mi naweza ambia youth tujaribu kuspeak out, tujaribu kufanya something. Unajua sisi ndio wengi, na then kuna online jobs. So usiseme ati hakuna kazi, uende ukakae pale kwa mtaa ama nini. You can do it. So unaweza anzisha hata kama ni forum, mnaweza kadiscuss, mdiscuss positive issues so that you can speak out. Unajua social media imekuja kurahisisha maneno. So kuna vitu siwezi ongea in public, lakini I can talk in social media. Your mom, the people can't listen you, lakini ukiweka pale kwa social media, wasee wanaona. So naweza sema wacha youth tutumie social media kufundishana na kuencourageana. So on important issues, kama you see now, for example, let me take an example with this pandemic. So youth tukaweza simama the first line, and I'm very sure this pandemic tunaweza imaliza. Juu you know, mi nasemanga youth si ndio wengi. So tukaweza jaribu ku speak out, to demonstrate. Unaona ile demonstrating ni kuvaa mask, unakaa 1 meter. So unajua si ndio wengi and many wins. Wengi always wins. So ni ile tunawaonesha wale wengine so they can do, they can follow us. Waone kweli youth now tumejitolea kufanya kitu and the other people can support us and we win this pandemic.
Nasikia kana za kupeleka training mahali uko president 2022 waki. Ni vile tu miaka imekataa.
Thank you.
However, you are speaking good things, and if this is what the leader of tomorrow looks like, I feel a little bit safe. Haya, kama imefika time ya salamu. Uko ready? Hebu salimia watu mbili tatu huko nje.
Hello, mimi naitwa Queen. Ningependa kusalimia coach wetu akiwa Kariobangi na mabeshti zangu pia Kariobangi, watu wa shule yetu pia, hadi principal namsalimia tu.
Hey, confirm shule ni gani in case wamehata.
Hivyo. Kariobangi Girls principal namsalimia. Na class teacher wetu pia Miss Irungu namsalimia. Hivyo tu.
Oh, you're so sweet. Lakini pia unakaa kuwa mtukutu a little bit. Tunamuona chini ya maji.
Hai.
Uko na salamu tukimalizia?
Yeah. Okay, nasalimia mom, dad kwa kunisupport nifike mahali nimefika. Moso mom amenisupport sana. Mama amekuwa mtu wa kuni encourage sana. Pia nasalimia my cousin Kimanthi, his wife. Nasalimia Janet, my former classmate at Maguguni Primary, Maguguni Secondary School. Nasalimia Jose, salimia Leki, Na mabeshte zangu wote kwa ujumla.
Kuna Janet fulani hapa timu yetu amesikia kadhidhi. Good morning, Janet. Sijui hata mimi nitume mashout out. Good morning, Manu. Nani mwingine? Patricia, hi. Lady Warui, good morning. Senior Comrade Kayesu, lakini ni timu tu yote ya In the Morning na ni timu kubwa. So itabidi umetune pia kesho. Na hata kabla kesho ifike, unajua kuna repeat leo. Just imagine at 2 p.m. like this, there's a repeat of this here show. At our platform Facebook at Y254 channel, on Twitter, hashtag is Y in the morning. Thank you for being with us this morning. Kwambe ungekuwa tumelala ama ungekuwa channel ingine. So tuna appreciate. I'll see you when I see you. Bye.